Somo kinasema huwezi kubadili utendaji kazi wako mpaka utakapobadili maarifa yako. Safi sana. Badili utendaji kazi wako mpaka utakapobadili maarifa yako. You cannot change what? Huwezi kubadili, kumbe hatuna Waingereza. Huwezi kubadili utendaji kazi wako mpaka utakapobadili maarifa yako. Umeandika? Hapa ni darasani. This is discipleship class. So tuwe tunaitikia umeandika. Naona jirani anauliza umeandika? Safi sana. Huwezi kubadili utendaji kazi wako mpaka utakapobadilisha maarifa yako. Kwa lugha nyepesi, usipobadilisha maarifa utabaki kama ulivyo katika utendaji kazi wako. Utabaki hivyo hivyo, miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nitazungumza tu vitu vichache sana na sitatumia muda mwingi sana, kwa sababu tutapata pia muda wa kuzungumza na Mungu. Huwezi kubadili utendaji kazi. Haya ni maneno ya kueleweka sana. Kubadili, mabadiliko yanaweza akawa ni kwenye maongezeko, na hayo ndio ninayozungumza mimi. Yaani hili neno linalosema badiliko au kubadili, kubadilika, sizungumzii to change from the high stage to the low stage. No, nasemea kutoka chini kwenda juu. Bwana asifiwe sana. Wanasayansi wanasema gradual change, badiliko linalofuata mchakato. Sasa nimesema huwezi kubadili utendaji kazi wako mpaka utakapobadilisha maarifa yako. Sasa maarifa ni kitu gani? Maybe wakati mwingine inaweza ikawa ni kifungo mtu asielewe sana. Maarifa ni kitu gani? Maarifa ni taarifa, ni mkusanyiko wa taarifa kuhusu jambo fulani. Unaweza tukaandika. Maarifa ni mkusanyiko wa taarifa kuhusu jambo fulani. Maarifa ni mkusanyiko wa taarifa kuhusu jambo fulani. Ni mkusanyiko wa taarifa. Ni mkusanyiko wa taarifa. Na neno maarifa ukienda kwenye lugha yetu ya Kiingereza inasema knowledge. Knowledge ni neno lililotokana na neno know, kujua. Na kujua huku kwa Kiswahili sasa hapa knowledge kama knowledge tunaita maarifa. Hatusemi tena kujua. Ila knowledge inatokana na neno know, kujua. So maarifa maana yake ni kujua kuhusu jambo fulani. Maana umepata taarifa au mkusanyiko wa taarifa kuhusu hilo jambo. Bwana asifiwe sana. Nazungumza tu kidogo huko ili tuelewane tunavyoendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ufanisi mahali fulani katika utendaji kazi unategemea sana taarifa kuhusu hilo eneo. Bwana asifiwe sana. Ilitokea mahali fulani, kampuni fulani, kukatokea na shida.
katika uzalishaji, kiwanda au kampuni inayoingiza hela nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Na kila alipoenda mtu hakuna aliyeweza kutatua ile changamoto kulingana na shida ilipotokea, haikugundulika wala haikujulikana. Kwa kila injinia aliyeenda hakugundua chochote, wakatoka. Ila mtu mmoja yeye alipoenda akawa anaomba kitu tu kimoja, kwamba nipeni siku kadhaa, kama tatu, nipeni hizo. Yeye akiamka anakunywa chai, hafanyi chochote, anatembea, anazunguka mle, anaangalia, anarudi tena jioni. Siku ya kwanza anakunywa tena, kesho yake chai, anaingia, anazunguka. Siku ya pili, siku ya tatu, hagusi chochote. Na ilipofika siku zimeenda, akaja akawaambia tu, akachora alama, akawaambia hapa mbadilisha haka kakifaa, kaela ndogo sana, mbadilisha hapa, na baada ya hapo nitakuwa nimemaliza. Wakaleta, akabadilisha, kiwanda kikaanza kufanya kazi. Walivyomuuliza akawatajia hela kubwa sana kwa ajili ya matengenezo. Bwana asifiwe sana. Na alivyowatajia hela kubwa sana, walimuuliza kwa nini unatutajia hela kubwa kiasi hicho, na kitu chenyewe ni hiki tu, yaani hujafanya lolote, hujatoa hata jasho eti, alafu nasema hela yote hii. Bwana asifiwe sana. Akawaambia ishu ilikuwa ni kugundua na kujua kuwa tatizo liko hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nizungumze nini? Kuna vitu tutaelewana, tutazungumza kidogo hapo. Kuna mahali inatuhitaji tumuelewe Mungu. Bwana asifiwe sana. Inahitaji tumjue Mungu. Kuna vitu inahitaji tuvijue, na wanaojua ndio unaowaona kila siku, kila siku wana ufanisi mkubwa kwenye utendaji kazi wao, wanafanya kwa ufanisi mzuri na wa ajabu, kwa sababu wanajifunza na wanakuwa. Ukiacha kujifunza, umeacha kukua, umedumaa. Bwana asifiwe sana. Wafupi katika utendaji kazi. Lakini kumbe ilitakiwa wawe watu wakongwe, watu walio eneo tofauti na hapo walipo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Naomba nizungumze na niende mahali fulani, nitazungumza mambo kadha wa kadha, lakini kuna kitabu ambacho nitasimamia. Bwana asifiwe sana. Tutasoma katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 9 mpaka 12. Wakolosai 1 mstari wa 9 mpaka wa 12. Manisome. Nasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu Ya urithi wa watakatifu katika nuru. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nadhani kuna maneno pale tumeyasikia, sio moja. Kuna maneno mengine pia yametokea, na maneno mojawapo umesikia kuna kitu kinaitwa ufahamu na kuna kitu kinaitwa hekima. Katika hekima yote, Bwana asifiwe sana. Naomba tu nikupe maana yake afu nizungumze kuhusu kitabu hiki na twende kwenye somo. Bwana asifiwe sana. Kuna sehemu inasema habari ya maarifa kuwa ni mkusanyiko wa taarifa kuhusu jambo fulani. Ufahamu ni nini? Kwa Kiingereza wanasema understanding. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni ukweli wa taarifa ulizozikusanya. Kwa lugha nyepesi, ufahamu ni ukweli juu ya maarifa ulionayo. Unaweza ukawa na maarifa ila hujui ukweli wa maarifa, na unaweza ukawa na maarifa ila si maarifa sahihi. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukajua lakini sivyo inavyotakiwa ujue. Unaweza ukajua kitu tofauti na inavyotakiwa, lakini pia unaweza ukajua kitu chenye kukuharibu na chenye kukupa shida. Bwana asifiwe sana.